Msosi madhubuti ni msosi kutoka KFC na unaweza kuona kupitia namba 0764 700 300 au kupitia www.kf.co.tz na ukajiodia msosi mzuri zaidi. Lakini pia kumbuka, wewe mwanakaka ambaye unahitaji kufanya ndoa, kumbuka usianze kuanza kujiwazia mara tatu mara mbili, unaweza ukaanza sasa hivi kuweka oda yako ya kutengenezewa pete yako nzuri kabisa na ukampelekea bibi harusi au yule ambaye unataka kwenda kumuoa na akafurahi zaidi kupitia Walmi Jewels. Na ukumbuke hivi vitu vyote vinatengenezwa na mkono wa mtu mwenyewe kabisa. Lakini pia kumbuka pia vile vile pia wewe mwanadada ambaye unahitaji kujistiri au kujiweka katika stara nzuri zaidi au mwanamama, tembelea Ijab Couture. Ijab Couture ndio watu wako kwa ajili ya mavazi yako. Karibu kwenye highlights. Mimi naitwa Ayubu Mrema. Hapa ndio sehemu ya kuserereka na kuanza kupata zile highlights na nani kapoozwa, nani kasuzwa, nani kaboronga, nani kafanya kitu gani kibaya sasa kwenye swala zima la fashion. Nianze na nani leo? Nafikiri nianze na huyu aliyechanganywa na shilingi milioni 14. Of course ni nani? Ni Shilole au Shishi Baby, Shishi Trump, Zuena Mohamed. Zuena, I'm so sorry my darling. I think ngoja nianze kukuita swala zima la jina lako kabisa la Zuena kwa sababu this time around umeniangusha kabisa kabisa kabisa. Na hii ni mara nyingi nimefikiri nimeshakwambia mara nyingi sana, nimekuambia kuhusiana na swala zima la kuvaa kwenye show. Ukienda kwenye show make sure that unatokea kama msanii, lakini unapokuwa unatokea kama I'm sorry to say this, kama striper au stripper au Queen of Roses ambaye yuko kwenye bar fulani, it look worse and inashusha brand yako kama msanii. So picture ambayo unaiona hapo ni Shilole na si Marilyn Monroe kama mwenyewe ameanza kujitag mwenyewe kama anavyojiita Marilyn Monroe. The red hair plus the outfit ambayo umevaa and the boots. What is this? What is going on? Ni kwamba ni umechanganyikiwa na hizi rapsha za 24 au 14 million au umechanganyikiwa na kitu gani? Because I don't understand from the A to Z. I really like it kwa maana ya kwamba vile ambavyo ulikuwa umejicollect au umejiweka mwenyewe na zile mavazi yako ambayo ulikuwa umejiweka, they look super duper rough. I didn't like it. Nafikiri next time wewe kama msanii unatakiwa utokezee kama msanii na sio kutokezea kama striper ambaye anaweza kuperform kwenye bar au kwenye bar fulani. Next time ujitokezee vizuri. Na stylist au mtu yote ambaye anamstyle Shilole, hii ni tip kwako au ni tips ambazo unatakiwa uzichukue, kwa maana ya kwamba Shilole ni msanii mzuri, ni mwanamke mzuri, ni mwanamke mwenye kuvutia, mwenye umbo zuri, na anaweza akavaa chochote ambacho kinaweza kikafanya akaonekana kama msanii na sio kumweka katika zile marapsha au vitu, yani zile horrible stuff ambazo mlikuwa mmemvalisha. Maana naziita horrible stuff kwa maana ya kwamba I didn't understand from the whole scenario ya nywele plus outfit, mabuti, manini, alafu the show was in Zanzibar, so this was too rough. Next time usinifanye nikakunja sura yangu kwenye show, nifanye niwe excited, nifanye niwe na mwamko mzuri kwenye show. My name is Ayubu Mrema. Endelea kusubscribe our channel kupitia hapa hapa LTV, the super brand channel yako, na sisi ndio tunaanza, wengine wanafuata. Till next time, hasta la vista.